Kazi na hatimaye leo tumepata mtoto mpya ndani ya Simba Sports Club. Alafu unakwenda kushuhudia mubashara mashine ambazo tumezisajili. Nde Nouma, unamtazama mubashara hivi, kuna raha ya tofauti kabisa, kuna raha ya aina yake ndugu zanguni, kuliona striker refu kuliko goli, anaweka tu wa Benjamin Mkapa hapo. Sasa wewe baki kwenye TV ukose hizo raha. Alafu kuna raha ya hatari kumwona Debora Fernandes Mavambo, mashine hiyo Benjamin Mkapa. Wana Simba, ubaya ubaya ubaya! Ndugu zangu wana Simba, watu wote ambao mmekuja kushiriki katika uzinduzi wa tawi letu jipya la Full Squad Mwananyamala Mchangani, karibuni sana.
Fanya vizuri Full Squad.
Nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa mkoa, viongozi wa wilaya na viongozi wa matawi mbalimbali ambao wamejumuika nasi hii leo kuja kwenye uzinduzi wa tawi letu la Full Squad moto wa tipa ubaya ubwela. Kwa viongozi wote wa mkoa, viongozi wote wa wilaya pamoja na matawi, simameni hapo mlipo muwasalimie wanasimba wenzetu wa Mwananyamala. Maridadi. Leo kidogo sauti yangu haiko sawa sawa kwa sababu ya pilika pilika za hapa na pale, kwa hiyo inaelekea kukauka, na kwa mantiki hiyo basi sitoongea sana, kama dakika 40 tu hivi zitatosha. Sishtuke. Awali ya yote nianze kwa kuwapongeza viongozi wa tawi hili la Full Squad kwa jitihada za makusudi za kuwakusanya mashabiki na hatimaye kuja kuzindua tawi hili. Tulifika hapa mwaka jana kama sikosei, ama mwaka huu mwanzoni, nikakuta mchakato huo na nikawahimiza kwamba fanyeni haraka tuje tuzindue tawi. Kwa ukubwa wa Mwananyamala Mchangani na kwa wingi wa wanasimba tunastahili kuwa na matawi mengi hapa, na viongozi wakauchukua wito ule wakaufanyia kazi, na hatimaye leo tumepata mtoto mpya ndani ya Simba Sports Club ambaye ni Full Squad. Kuanzisha tawi ni jambo moja, kuliendeleza tawi ni jambo la pili, na kulikuza tawi ni jambo la tatu. Jambo la kwanza tumeshalifanya kwa maana ya kuzindua tawi, kwa maana ya kulianzisha tawi. Jambo la pili ni kuliendeleza hili tawi. Ili tawi liendelee lazima liwe hai, na uhai wa tawi ni kufanya matukio mbalimbali ambayo yatalifanya tawi hili kuendelea. Yapo matukio mengi ambayo mnapaswa kushiriki sasa kikamilifu kuanzia muda huu. Huko nyuma mlikuwa mnafanya, lakini sasa mnapaswa kufanya zaidi. Matukio ya kwenda uwanjani kwenye kila mechi kwa sasa Full Squad hampaswi kukosa. Matukio ya hamasa kwenye matukio yote makubwa Full Squad hampaswi kukosa. Mkifanya matukio yote hayo, mnaliendeleza tawi lenu. Kama hamtakuwa na matukio ya hapa na pale, ni rahisi mno tawi kupotea, tawi kufutika na ikabaki kuwa historia. Kwa hiyo viongozi, nayo kazi kubwa.
Ya kuhakikisha kwamba mnaliendeleza tawi lenu. Lakini hata kama hakuna mechi, lazima muwe mna shughuli mbalimbali za kitawi. Wanatawi mnakutana, mnafurahia pamoja, tawi linaendelea kuwa hai. Kwa hiyo ni muhimu mkazingatia hilo, lakini mnapaswa kulikuza tawi lenu, yaani baada ya kulianzisha kuliendeleza, Full Squad linapaswa kukua zaidi, liwe tawi kubwa zaidi Mwananyamala, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Na kukua kwa tawi ni kufanya mambo yote ambayo yanahusiana na Simba Sports Club. Lakini kama haitoshi, kuendelea kudahili wanachama wapya, kuendelea kudahili mashabiki wapya. Mnapokuwa wengi ndipo tawi linazidi kukua. Kwa hiyo pamoja na kwamba tayari mmeshapata kadi zenu, lakini muendelee kuchukua mashabiki wapya, muendelee kusajili wanachama wapya ili tawi lenu liendelee kukua, muwe wengi zaidi na tawi liwe kubwa zaidi. Jina la tawi hili ni kubwa, lilianza kusikika kabla hata halijawa tawi rasmi. Sasa hamtakiwi kupoa. Kama ilivyo kauli mbiu yetu, moto wa tipa, tunapaswa kuwa hivyo hivyo, moto wa tipa hata baada ya kuanzishwa kwa tawi hili. Jambo la msingi ambalo mnapaswa kudumu nalo na kuishi nalo ni umoja, mshikamano pamoja na upendo. Msiruhusu kabisa vidudu mtu wakawaingia wakawavuruga na mkasambaratisha tawi. Kuweni makini, hakikisheni kila ambaye mnamkaribisha kwenye tawi lenu mna uhakika ana mapenzi ya dhati na Simba yake. Wanachama wote mkiwa mna mapenzi ya dhati na Simba yenu, hata ikitokea mtafaruku ni rahisi kuumaliza kwa sababu wote mna lengo moja. Lakini kama kila mtu atakuwa na lengo lake, basi hamwezi kupata suluhu. Kwa hiyo kuweni makini sana na watu ambao mnawaingiza. Yako matawi mengine baada ya muda unasikia limegawanyika, kuna full squad A, kuna full squad B. Baada ya muda tena kuna full squad Mchangani, kuna full squad Kisiwani. Tusingependa kuwa na mambo kama hayo. Tuna full squad moto wa tipa, inapaswa kubaki hivyo hivyo, full squad moto wa tipa, miaka nenda miaka rudi. Ni bora mkawa wengi mkaanzisha tawi jingine, lakini full squad likabaki tawi mama na tawi jingine likabaki tawi mtoto ambalo litaishi kwa misingi ya kifull squad, lakini sio kuachana kwa sababu mwenyekiti hapatani na katibu, katibu hapatani na mweka hazina, mweka hazina ana ugomvi na msemaji. Mambo kama hayo hatupendi kuyaona yakitokea. Na tawi lenu la full squad ni rahisi mno kupata fitna kwa sababu lina wanawake wengi wazuri.
Hiyo umepiga hiyo.
Kwa hiyo ni rahisi mno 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 kuanza kugombana. Yule kachukua mali ya yule, yule kaondoka na mali ya huyu, mwenyekiti kafanya vile na yule, mwisho wa siku mtafaruku unatokea. Kwa hiyo ni vema viongozi mkawa na busara, mkatenganisha maisha yenu binafsi na maisha ya tawi.
Asante msemaji.
Kuna mali moja nimeiona hapa, ni rahisi mno kuwagombanisha. Kwa hiyo viongozi, kuweni makini, tunataka kuona full squad inasimama na inakuwa madhubuti. Matawi ya Simba yakiwa madhubuti, na huko juu kunakuwa madhubuti hivyo hivyo, kwa sababu kama huko chini kuna mtafaruku, maana yake mkurugenzi wa wanachama sasa atoke kule makao makuu aje kusuluhisha migogoro huko. Na wakati mwingine watu wanakwenda mbali zaidi, wanafikishana mpaka polisi, wanafikishana mpaka mahakamani, vita inakuwa ni kubwa kweli kweli. Tunatumia muda mwingi kwenye kusuluhisha migogoro badala ya kutafuta maendeleo ya timu yetu. Kwa hiyo wewe ni mtoto mpya full squad, tunakueleza mapema kabisa, mnapaswa kuishi kwenye misingi ya umoja na mshikamano. Lakini eneo jingine ambalo huwa linaleta tabu sana ni eneo la fedha.
Fedha ya tawi imechangishwa, mwenyekiti kala nayo nyoya. Fedha ya tawi imechangishwa, mweka hazina kaenda kuchezea vikoba. Fedha ya tawi imechangishwa, kilichonunuliwa hakifanani na thamani ya fedha iliyochangishwa. Shida inaanzia hapo, mtafaruku unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ni vema mkawa wasafi kwenye masuala mazima ya mapato na matumizi, na mkawa wawazi ya kwamba tumekusanya kiasi kadhaa, tumetumia kiasi kadhaa, kimebaki kiasi kadhaa. Mkiishi katika falsafa hiyo, mtaishi kwa muda mrefu na mtaishi kwa mapenzi na hamtakuwa na migogoro ya aina yoyote. Na lazima muwe na utaratibu wa kukutana kama kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu, kwa ajili ya kuzungumza na kujadiliana changamoto na maendeleo ya tawi lenu. Lakini lazima tushirikiane kwenye matukio ya kijamii yote. Mwanatawi likimpata jambo linakuwa ni jambo la tawi zima. Tunahangaika kwa pamoja kuhakikisha mwenzetu changamoto yake inamuisha, na isiwe kwa baadhi ya watu tu kwamba fulani kwa kuwa ana ushawishi kwenye tawi basi likimpata jambo ndio tunahangaika naye, alafu mwingine ambaye hana ushawishi tunamwacha ahangaike na familia yake. Sisi kuanzia sasa full squad tumeshakuwa familia moja. Kwa hiyo yoyote likimpata jambo ni jambo letu, tunahangaika naye mpaka linakaa sawa sawa, tunaendelea na maisha yetu. Kwa hiyo ningependa kuwapa hiyo nasaha, na ni vema mkaichukua na mkaishi nayo kwa maslahi mapana ya Simba yetu. Nyinyi ndio wawakilishi wa Simba. Kwa huku chini kukilegalega, matawi yakilegalega, hata kule juu kuna legalega hivyo hivyo. Lakini matawi mkisimama imara, matawi mkiwa sawa sawa, hata kule juu kunakuwa sawa sawa, na Simba anazidi kuchanja mbuga. Na msimu unaokuja, moja ya nguvu kubwa ambayo tunakwenda kuiwekeza ni kuyapa nguvu matawi ya Simba ili yafanye kazi zao sawa sawa. Na jambo hilo linasimamiwa na kuratibiwa kwa uzuri zaidi na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, kuhakikisha ya kwamba kila tawi la Simba linatoa mchango wake wa kuisaidia Simba na linapewa mchango mkubwa kwa ajili ya kuisaidia Simba. Kwa hiyo kila tawi la Simba nchi nzima lazima litambue ya kwamba sasa tunaingia kwenye vita hii kwa pamoja kwenda kuipigania Simba Sports. Ambaye umepata kadi yako hii leo, tambua ya kwamba umeingia rasmi sasa kwenye vita ya kwenda kuipigania Simba, na ndiyo maana tunasema ubaya. Ili twende tukatimize ubaya, lazima twende kwa pamoja, wana Simba. Ndugu zanguni, pamoja na shughuli ya kuzindua tawi ambayo tayari tumeshalifanya na tawi tumeshalifungua full squad, sasa ni tawi rasmi la Simba Sports Club. Jambo jingine ambalo liko mbele yetu hivi sasa ni sherehe yetu kubwa ya kihistoria ya kipekee, sherehe iliyobeba utamaduni, iliyobeba historia, sherehe ya Simba Day ama tamasha la Simba Day. Tarehe 3 ya mwezi wa 8 ndiyo tamasha lenyewe. Hili kwetu haliishii tu kuwa tamasha la kwenda kufurahia mziki, kwenda kuangalia wachezaji na kuondoka, lakini ni tamasha ambalo linabeba historia ya mwana Simba. Kila mwana Simba ambaye anakuja kwenye tamasha la Simba, maana yake anakuja kuandika historia mpya kwenye tamasha letu, na sisi tunajivunia pakubwa tamasha hili. Hili ndiyo tamasha kubwa kuliko matamasha yote ya mpira wa miguu ngazi ya klabu. Hakuna klabu yeyote barani Afrika ambayo ina siku yake maalum yenye hadhi, yenye heshima, yenye ubunifu na yenye ukubwa kama ya Simba Sports Club. Hii ni kusema kwamba Simba Day ndiyo tamasha kubwa mno kuliko matamasha yote ya vilabu barani Afrika.
Kama tunakubaliana ya kwamba hili ndiyo tamasha kubwa kuliko matamasha yote, kwa nini wewe mwana Simba unabaki Mwananyamala siku hiyo badala ya kuja kuungana pamoja kwenye kuandika historia ya tamasha hili? Na ukubwa wa Simba Day sio Simba Day yenyewe, ukubwa wa Simba Day ni ninyi mashabiki kuhudhuria kwa wingi. Mnapokuja kwa wingi ndiyo mnatengeneza ukubwa wa tamasha hili. Kwa hiyo full squad, niko hapa hii leo kuwakaribisha rasmi na kuambia kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 8 asibaki mwana Simba yeyote hapa Mwananyamala Mchangani. Wana Simba wote tarehe 3 ya mwezi wa 8 anatakiwa kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yake. Kwa hiyo viongozi wa full squad, tuanze sasa mchakato huu wa kuwakusanya. Najua tayari mmeshaanza, lakini ongezeni nguvu zaidi ya kuwashawishi, kuwakusanya wana Simba wote wa tawi hili la full squad. Hakuna labda kama mtu atakuwa anaumwa au labda atakuwa ni mzee sana, ama labda ana dharura ya msingi sana, huyo ana ruhusa ya kubaki nyumbani. Lakini kama huna dharura yeyote ya msingi, mwana full squad, tarehe 3 ya mwezi wa 8 amkia Benjamin Mkapa, twende tukafurahi kwa pamoja. Tunakwenda kuandika historia ya tamasha letu, lakini tunakwenda kuwaona wachezaji wetu wapya ambao wamesajiliwa msimu huu. Usikubali kuangalia kwenye TV, ni tukio la kihistoria, alafu unakwenda kushuhudia mubashara mashine ambazo tumezisajili msimu huu. Raha anayoipata mtu atakayekuwepo uwanjani tarehe 3 ya kumuona Joshua Mutale live ni tofauti kabisa na mtu ambaye atatazama kwenye TV siku hiyo. Kuna raha ya kipekee kabisa kumwangalia Valente Nouma, unamtazama mubashara hivi, kuna raha ya tofauti kabisa. Kuna raha ya aina yake ndugu zanguni, kuliona striker refu kuliko goli, anaweka tu wa Benjamin Mkapa hapo. Sasa wewe baki kwenye TV ukose hizo raha. Alafu kuna raha ya hatari kumuona Debora Fernandes Mavambo, mashine hiyo Benjamin Mkapa siku hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu utakayebaki kwenye TV, tambua ya kwamba umeidhulumu nafsi yako. Sasa epuka kujidhulumu bila sababu ya msingi, epuka kujitia kitanzi bila sababu ya msingi. Njoo uione mashine inaitwa Augustine Okejepha. Nisiwamalizie utamu, nyenjo weni wenyewe Benjamin Mkapa. Kuna raha za hatari mno siku hiyo, nakwambia. Yaani kuna raha isiyokuwa na kifani, kuna raha ya hatari vibaya mno, nakwambia. Sijui nisemeje, mnielewe nyinyi watu, nyinyi Wananyamala nyinyi. Kimsingi ni kwamba kuna raha ya kipekee sana. Unaingia pale Benjamin Mkapa siku hiyo na jezi yako nyekundu, unakwenda kumuona mnyama, alafu tunamuita pale Jean Charles Ahoua. Nani? Jean Charles Ahoua. Unamuona mubashara, mashine kutoka Ivory Coast, mtoto mdogo namna hii anakuja kutumikia Simba Sports Club. Unamuona, sio namuona kwenye TV wewe, ile sio tamthilia. Alpaslan unaangalia kwenye TV na Simba Day unaangalia kwenye TV. Wewe uko sawa sawa kweli? Simba Day njoo Benjamin Mkapa, na ikikupita imekupita mpaka mwakani. Nani anajua atakuwa hai mwakani? Maanake ikikupita imekupita, shughuli yako imeisha hapo, tutakuhadisia muda tunakuzika. Ndugu zanguni, ni tukio kubwa mno la Simba Day ambalo wanasimba hupaswi kulikosa kwa namna Yeyote, yaani kwa namna yeyote ile. Na kama una shilingi yako 5,000 ya tiketi, alafu shetani anakwambia nitumie, utapata nyingine tarehe 2 utanunua tiketi hiyo, 5,000 yako mletee mwenyekiti akae nayo, ama anunue kabisa tiketi, utaikuta kwake tarehe 3. Sio tukio la kukosa hata kidogo. Lakini nitoe rai vile vile kwa wale wote ambao wanahitaji kwenda uwanjani siku hiyo, hakikisha unanunua tiketi yako mapema. Tiketi zinakimbia vibaya vibaya, VIPA zimeshakwisha. Hadi kufika Jumatatu tutakuwa tumeshamaliza VIPB. Tunaanza hapo sasa kusukuma C machungwa pamoja na mzunguko. Makusudio yetu hadi kufika Jumatano tuwe tumemaliza zoezi la kuuza tiketi, tuendelee na maisha mengine. Kwa hiyo anayehitaji kununua tiketi ya kwenda kwenye Simba Day, siku tulizonazo ni hizi. Nunua tiketi yako mapema, itunze vizuri, maana ukikaa nayo kiasarasara wahuni wanaweza wakapita nayo, na bora uibiwe sijui madini gani huko, sijui diamond, sijui almasi, sijui kitu gani, kuliko kuibiwa tiketi 5,000 ya Simba Day. Utalia na Mola wako vibaya mno. Kwa hiyo tiketi tununue mapema, kuepusha kwanza kuisha, lakini kuepusha vile vile msongamano muda wa kununua. Na nichukue nafasi hii kualika rasmi matawi yote ya Dar es Salaam. Kesho tarehe 28 tuna bonanza la wiki ya Simba ambalo linafanyika Temeke katika viwanja vya Mwembe Young. Usimalizie katika viwanja vya Mwembe Young kuanzia saa 4 asubuhi mpaka kuchwe. Wana Simba wote tunakutana hapo Mwembe Young. Tutakuwa na mechi mbalimbali za kirafiki za matawi kwa matawi. Bahati mbaya full squad hamjajiandikisha, kwa hiyo mmeshachelewa, ila njoeni muone kwa nini tunacheza hizi mechi, kwa nini tunakuwa na haya mabonanza. Kwa sababu tunataka kutengeneza umoja, mshikamano na ushirikiano. Tukishiriki mechi hizi kwa pamoja, tunajenga ule mshikamano. Michezo ndiyo sehemu pekee ambayo watu mnaweza mkatoa tofauti zenu. Ndio maana kwa makusudi kabisa sisi kama makao makuu tunaanzisha mabonanza haya ili watu wapate nafasi ya kucheza. Tunafahamu kuna misuguano mikubwa ya matawi kwa matawi, kuna kushindana matawi kwa matawi, wakati mwingine yanapelekea watu kutofautiana. Hasa tofauti zote hizo tunakwenda kuziondoa kwenye mabonanza kama haya na kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo full squad tuwaalike katika bonanza hili hapo Mwembe Young. Wanasimba wote kesho tunakutana hapo kwa ajili ya kufurahia pamoja. Ukiachilia mbali mpira, kutakuwa kuna burudani mbalimbali za hapa na pale, mziki na msanii wetu usikose. Nyimbo yako imenyoka vibaya mno, ni nyimbo ya mapenzi alafu inazungumziwa Simba. Wewe ni hatari wewe. Usikose kesho, muhimu sana. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani za hapa na pale, ni mtoko fulani hivi. Hatuna uwezo wa kwenda beach, kwenda kupumzika na nini, gharama. Basi njoo Mwembe Young tufurahie pamoja, tukutane pamoja wana Simba, na hiyo ndio raha ya kuwa mwanachama ama shabiki wa Simba Sports Club. Lakini nichukue nafasi hii kuyatangazia matawi yote ambayo yamejiandikisha kushiriki kesho, wafike kwa wakati pale Mwembe Young kwa ajili ya kwenda kuanza tamasha letu. Kila mmoja anamfahamu mpinzani wake, kwa kila mmoja ajiandae. Lakini kesho itakuwa ni siku maalum ya kununua tiketi kwa wingi. Nafahamu kwenye matawi huwa tunachanga fedha kwa ajili ya kununua tiketi. Sasa siku ya kesho ya Jumapili pale Mwembe Young kutakuwa ni siku maalum, matawi yote ambayo tayari yameshachanga fedha zao na wanahitaji kununua tiketi kwa pamoja, Kesho Mwembe Young kutakuwa kuna zoezi maalum la kununua tiketi kwa wingi, kwa pamoja. Kwa mfano, mnataka tiketi 30, mnataka tiketi 40, mnataka tiketi 50 za tawi lenu, kwa pamoja kesho zitauzwa pale Mwembe Young. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kununua tiketi zao kwa pamoja kama tawi, kwa pamoja kama grupu, tukutane kwenye bonanza kwa ajili ya kununua tiketi zao. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kunialika, asanteni sana kwa Mzuka na Vibe, asanteni kwa maandalizi mazuri. Niwapongeze kwa kuanzisha tawi lenu. Tawi lenu lidumu milele na milele, mliendeleze. Lakini na wanasimba wengine ambao bado hawajafungua matawi yao wafanye hivyo, na siku hizi mchakato ni rahisi. Ukienda zako CRDB ama ukienda NMB, unawaambia tu sisi ni washabiki wa Simba, tunataka kadi za mashabiki. Mnapata kadi zenu kwa gharama nafuu, mnafungua tawi lenu. Kwa hiyo ni vema tukaichangamkia hii fursa ili tuwe na matawi mengi. Baada ya kusema hayo, nimeambiwa chakula kipo, na kwa kuwa ametangazia chakula kipo, maana yake kila mtu ambaye amekuja hapa anatakiwa kula na kushiba. Au hamtaki kula? Mmeshiba? Basi nitakula mimi peke yangu. Asanteni sana wana Simba.